Engineering Group BCGE kutoka China, lakini mradi unasimamiwa na kampuni ya SMEC International kutoka Australia akishirikiana na SMEC International, SMEC Tanzania Limited ya hapa nchini. Utekelezaji mpaka sasa hivi imefikia asilimia 8.8, lakini mpango ulikuwa ni asilimia 15. Kwa hiyo mkandarasi yuko nyuma kwa takriban asilimia 6 pointi kidogo, karibia asilimia 7. Kwa hiyo kama ulivyojionea sasa hivi kazi zinazoendelea ni ujenzi wa jengo hili la abiria ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 150,000 kwa mwaka, lakini pia ameshafanya site clearance kusafisha uwanja eneo lote la kilomita 1.75, lakini kama tulivyoona kule mwishoni ameshaanza sasa kuanza kujenga njia ile ya kurukia na kutoa ndege ya runway. Kwa ameshaanza kutengeneza base kwa ajili ya kuanza kuweka yale matabaka sasa kwa ajili ya kuanza ujenzi rasmi. Kwa hiyo kama tulivyoeleza Mheshimiwa, mkandarasi yuko nyuma ya muda na kuna hatua ambazo TANROADS imeshazichukua, ikiwa ni pamoja na kuwaondosha wale wasimamizi wakuu wa mkandarasi wawili wameshaondoka, na sasa hivi mkandarasi ameagizwa kufanya replacement, kuwaleta wataalamu wengine ambao tunaamini kwamba wanaweza kwenda kasi ya mradi wa kama ilivyopangwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mradi huu pia umetupa faida kwa Wanasumbawanga, zaidi ya kwamba ukikamilika utaturahisishia shughuli zetu za usafiri na kiuchumi, lakini pia umezalisha ajira. Mradi huu jumla umezalisha ajira 120, na kati ya hizo ajira 114 ni za sisi wenyewe wazawa, na kati ya wazawa hao kuna wakina mama 9 ambao wameshaajiriwa mpaka sasa hivi kwenye hatua hii iliyofikia. Lakini tunaamini kwamba jinsi mradi utakavyokuwa unaendelea na activities zikiwa nyingi, ajira za kina mama zitaongezeka.
Ni wazi kwamba tungependa sana kuona kwamba changamoto ya usafiri kwa mji wa Sumbawanga na mkoa wa Rukwa inatatuliwa. Lakini jambo kubwa sana ambalo ni muhimu sana tukasisitiza kwenu TANROADS na kwa taasisi zingine za serikali ni kuhakikisha kwamba kwanza miradi yote inajengwa kwa ubora, kwa sababu ni miradi yetu na ndio maana tuna wajibu wa kuisimamia. Tunapojenga vitu ambavyo tunatarajia vikae miaka 40 alafu vinakaa miaka 3, kwa kweli ni kukosa uzalendo kwa hali ya juu, na wakati mwingine virushwa vya kipumbavu tu, watu wanaacha maslahi ya taifa, wanazingatia maslahi yao. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wataalamu wetu wote kuhakikisha kwamba wanazingatia maslahi ya taifa wanaposimamia hii miradi ambayo inatumia fedha nyingi za umma, kuhakikisha kwamba inajengwa kwa ubora, lakini vile vile thamani halisi ya fedha inayotumika inaonekana. Lakini lingine ambalo nilifikiri ni vizuri tukalisemea ni kuhakikisha kwamba mikataba inazingatiwa. Kama tumekubaliana miezi 18 inakuwa miezi 18, na kasi ya miezi 18 ionekane katika ujenzi kwamba kwa ngazi hii tutafika miezi 18. Kama sasa mmesema walitakiwa wamefika asilimia 15, sasa wamefika asilimia 8, wako nyuma kwa asilimia 7. Tunaridhika na hatua mlizochukua za kuwaondoa wasimamizi, lakini mwisho wa saa mwenye challenge kubwa ni consultants mwenyewe au mjengaji mwenyewe. Sisi hatuwezi kuwa tunaangalia msimamizi wake ni Paulo au Salome, lazima wao ndio watimize wajibu wao. Sisi hatujali wamemleta nani, tunachotaka awe na sifa za kufanya hiyo kazi. Lakini lingine ambalo nidhani ni muhimu ili la kitaalamu, labda nitamuuliza rafiki yangu, for us, we are layman, we are not civil engineers, or we are just having a concern. We see at the far right hand there, the wall is bending. So I don't know it is an accident or is a structural drawing.
That is part of the design. When we get to the ground floor, that wall will continue in that curved fashion, so that it will be the part of the decoration at the front of the entrance of the terminal.
No, that is excellent.
Tulizani umepinda, kumbe decoration.
Maana tulikuwa tunaanza kuogopa ni sisi macho yetu yamepinda au ukuta umepinda. Kwa hiyo nilichokuwa nauliza kimsingi ni kwamba tunaona ukuta mmoja upande huu pale mbele, hata nyinyi mkitazama kama umepinda hivi. Kwa hiyo tukawauliza ndio ramani inavyosema au ni ajali imetokea kwa sababu ya matetemeko? Na bahati nzuri iko kwenye mchoro na ndio utakaofanya jengo liwe zuri zaidi kwa mujibu wa maelezo ya mtaalamu. Tunawashukuru sana kwa maelezo hayo mazuri. Basi baada ya hayo tuombe tu TANROADS muendelee kusimamia hivi. Kuhakikisha kasi inaongezeka tu, tusibadili ratiba ya miezi 18. Tubaki kwenye ratiba hiyo. Watu wanangoja, wananchi wa Rukwa wanasubiri kwa hamu sana uwanja huu ukamilike. Na tungependa TANROADS na Wizara ya Ujenzi wasimamie kwa kasi sana. Shughuli zinazohusu maendeleo ya watu ndio kipaumbele cha